Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV na ni follow kwenye TikTok na Instagram kama RKK 2021. Kamba. Funga chochote unachotaka kitulie kwa kamba. Funga chochote unachotaka kitulie kwa kamba. Sasa chochote ni nini? Tuanze kwenye ugonjwa wenu mkubwa wa mapenzi, kwamba mpenzi wako unamtaka umfunge atulie, basi mfunge kwa kamba. Mpenzi wako unataka nini? Mali yako unataka uifunge itulie, ifunge kwa kamba. Umenunua chombo labda pikipiki, unataka isiibiwe, ifunge kwa kamba. Gari, yani mali ambazo zinaweza kuibiwa na umeinunua na unamili unampa mtu, yani kama sana sana, yani mfano rahisi hizo bodaboda. Watu wengi wananunua bodaboda, wanafanya mikataba na watu, alafu ghafla anakuja kuona, anakuja mtu wake anakuja analia, au unasikia kauawa, pikipiki ishachukuliwa. Sasa kuitaka isiibiwe, ifunge na kamba. Na kuna kamba aina mbili, kuna kamba ya kitanzi cha kuua na kuna kamba ya kufunga kawaida. Nitawapeni mada zote hapa hapa. Najaribu kutoa mifano kwanza ili muweze kuelewa. Tutatumia kamba tatu katika siku ya leo ili mpate kitu kizuri. Tukianzia kwenye mapenzi, kama unaamini kuna kamba ambayo ilitumika kufunga mnyama hususan mbuzi, usichukue ng'ombe, usichukue kondoo. Kamba ambayo imetumika sana kumfunga mbuzi na unaamini imemaliza mwaka mmoja hadi zaidi, kamba hiyo ilikuwa ikilea, imefungwa katika shingo ya mbuzi, na mbuzi huyo alikuwa anakula majani mahali fulani, kwamba kukicha ana kamba yake shingoni, anaenda anawekwa hapo, kukicha ana kamba yake shingoni, anawekwa hapo. Sasa kama utapata uwezekano wa kupata kipande kidogo tu cha ile kamba, utakuwa umepata dawa. Lakini kama utaweza kuipata kamba yote, utakuwa umepata dawa kubwa zaidi. Tunaanza kwenye kamba ya mbuzi. Kwenye kamba ya mbuzi unaweza kumfunga mpenzi wako kama vile yule mbuzi alivyokuwa akifungwa. Wewe unachotaka kukifanya, utatengeneza mdoli kwenye mapenzi. Na wapeni hii ya kwanza kwenye mapenzi, utatengeneza mdoli wa udongo. Yaani utachukua mdoli udongo, utaumbaumba udongo ule kama binadamu, tengeneza mdoli, lakini ndani ya ule mdoli kwenye eneo la tumbo na eneo la kichwa, kabla hujakiumba kile kichwa, unachukua kipande kidogo cha karatasi, sawa? Kipande kidogo cha karatasi unaandika jina la yule mpenzi wako na unasema nakufunga uwe katika mikono yangu, ambacho katika ule mtoto wa udongo utakikunja kunja, utakiweka ndani. Yani kabla kuumba kile ule udongo, kabla kuumba kile kichwa, hiki kikaratasi utakiwa umekiingiza kwa ndani ya kichwa yule mtoto wa udongo. Nafikiri hapo umenielewa. Lakini kipande cha pili tena utaandika jina la yule mpenzi wako na utaandika namba 71, sawa? Na utachukua hiyo karatasi utainyunyizia Smart Cleopatra tumboni. Kumbuka kichwani hutaweka Smart Cleopatra, ila tumboni utanyunyizia Smart Cleopatra. Sasa Smart Cleopatra utaipata wapi? Tunayo sisi, shilingi 10,000, sawa? Utanyunyizia Smart Cleopatra, alafu ile karatasi utaiweka tumboni ndani, yani unaiumbia kwa ndani kabla hujaenda kuumba lile tumbo, una udongo wako unaiweka kwa ndani karatasi. Ukishamaliza kuifanya kabisa kama umbo la binadamu limekaa, na kumbuka kwenye kila karatasi ushaandika jina la yule mpenzi wako. Kwenye ya tumbo unaandika jina lake na namba 71. Ukishamaliza tayari sasa utaiacha ile mdoli wako akauke vizuri, amenyauka, ameshanyauka vizuri, utakwenda sasa eneo la msitu au eneo la pori ambalo iwe mjini au kijijini, lakini hakikisha ni eneo ambalo halitakuja kulimwa kiwepesi wepesi.
Ni eneo ambalo litakuwa ni kichaka fulani ambacho kimetulia kwa miaka na miaka, sio watu wanakuja kukibomoa bomoa, kukilimalima na nini. Kwa hiyo unaenda pale katafute mti wowote ambao umekaa katika hali ya utulivu, iwe kwa chini sana ndo vizuri. Kwa hiyo unaenda pale sasa, unachukua ile kamba ulioipata ya mbuzi, unamfunga ule mdoli shingoni, halafu unaenda kufunga katika ule mti. Manuizi yako, we fulani bini fulani umegeuka kuwa mbuzi wangu katika mapenzi yangu. Kama mbuzi, kama kamba hii ilivyokuwa imefunga mbuzi wa fulani, na mbuzi yule alikuwa hawezi kuondoka kokote, kutwa mzima alikuwa pale, ndiko na mimi na kugeuza wewe kuwa mbuzi wangu wa mapenzi. Malisho yako unataja kiungo chako wewe sasa cha mwili. Si kama unanielewa vizuri? Kiungo chako wewe cha mwili, kwa sababu mbuzi yule kama angekuwa hana kamba, si angekuwa anaenda anakula kule na kule kule na kule. Sasa wewe unachokinuia pale kwamba huyu binadamu, kwamba njaa ya kiungo cha jinsia iwe chakula chake ni jinsia ya kwako wewe ambaye ndio unamhitaji, unamfunga huyo. Sasa unahitaja kabisa pale, nategemea wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Wakati unafunga unasema fulani bin fulani, kutoka leo unakuwa mbuzi wangu wa mapenzi yangu, na kufunga hapa malisho yako, chakula chako, unataja kiungo chako kwako wewe sasa kile cha mwili. Fanya hii katika siku ya Jumatatu saa 12:30 hadi saa 1. Fanya hiyo. Hakika ukiifanya vizuri, huyo mtu atatembea huko na huko, atakwenda kule na kule, lakini hatohangaika, hatohangaika na mwanaume au na mwanamke, inategemea na jinsia yake. Hata kama watamsumbua, lakini yeye hatohangaika, atarudi kwako, atarudi kwako. Nafikiri mmenielewa wakubwa. Tunakwenda kutumia kamba aina ya pili, kamba ambayo mtu amejinyonga huko, sio kanyongwa. Naomba tuelewane vizuri, sio mtu kanyongwa, mtu amejinyonga. Una hakika kwamba huyu mtu amejinyonga yeye mwenyewe. Sasa kwa kuwa ameshajinyonga yeye mwenyewe, umepata ile kamba yake aliyojinyongea. Umeipata kamba yake aliyojinyongea, hata kama ni kipande, basi kile kipande cha kamba ile unaweza kwenda kutunza, kulinda mali yako, kutunza, kulinda mali yako, kama haya mapikipiki. Kipande kidogo tu, andika Jumapili mpaka Jumamosi, kipande cha karatasi kidogo ambacho utasokota pamoja na ile kamba yako. Tafuta sehemu ndogo ya pikipiki katika siku ya Jumanne saa 8, sehemu iliyojificha, funga ile kamba yako, nuia, nuia kwamba mimi nafunga mali yangu hii kwa kamba ambayo fulani, una maanake kama una hakika nayo, maanake yule aliyejinyonga nayo unamjua, fulani amejiua kwa ridhaa yake kwa kamba hii. Mimi nataka jinamizi lile lililompelekea fulani kwenda kujiua kwa ridhaa yake, basi yoyote atakayeniibia chombo changu hiki. Sasa kumbuka neno yoyote, unajua hata kama akiwa ndugu yako, hata kama akiwa mwanao, yoyote atakayeniibia kwa chombo changu hicho, chombo changu hiki, ikiwa kamba hii iko ndani ya hiki chombo, basi mara anapoona chombo hiki ni mali yake, jinamizi hili limjie na apate kifo kwa njia ya aina yoyote, akajiue, akakitafute kifo. Kitendo cha kugeuza mali yangu hii ni yake, kifo kimpitie. Unanuia hivyo.
Ifunge mahali pazuri. Yoyote sasa, usisahau kuomba kwamba yoyote ambaye nimempa chombo hiki kwa ridhaa yangu, kwa usalama, na akawe salama, kikamlinde. Kumbuka wewe nia yako kikiibiwa, basi funga hiyo chombo chako vizuri. Ukishafunga hiyo vizuri, wewe iwe siri yako, iache. E bwana, mtu akikuibia hiko chombo, tena mbaya zaidi, huenda aliyekuibia unamjua na ukamtaka afe haraka. Mbaya zaidi kwamba yule aliyejinyonga uliochukua kamba yake unamjua na kaburi lake unalijua. Nenda kwenye kaburi yake, nenda kwenye kaburi ya yule mtu aliyojinyonga ambaye ulichukua kamba yake. Ukifika pale, wewe piga magoti kwa heshima na adabu na usiwe na viatu. Sema, ewe ndugu yangu uliyelala hapa, kifo chako mimi hakinihusu, siri ya kifo chako anajua Mungu, ila mimi niliomba ile sababu iliyopelekea wewe kujiua ikanilindie mali yangu. Kwa naomba nguvu ya mzimu wako uinuke uende ukanuie mtu aliyeniibia chombo changu. Ina maana kama unamjua jina unamtaja kwa haraka, lakini uwe na uhakika kwamba nataka kwa haraka aumbuke kwa kifo. Utamsikia mzee, utamsikia kabutuliwa huko, utamsikia kajining'iniza na yeye, utamsikia kwa vyovyote tu. La humjui, unasema nataka aliyeniibia chombo changu asimalize siku 7 za wiki nilizoziandika mle, kila siku moja iwe chungu ya maisha yake. Manake ndani ya wiki akutane na kile kifo. Huo ni uchawi mzee, wala sio masiara. Ndio maana nawaambiaga hakuna uchawi. Kwa nini nasema neno hakuna uchawi? Kwa sababu kuna uchawi mnaoutaka nyinyi, huo ndio haupo kwa fikra zenu. Uchawi uliokuwepo ni ruksa kuutumia mtu aina yoyote, na unatumika na watu wengi tu, kwa sababu ni maombi original. Kwa hiyo unafanya hilo zoezi hapo, utalinda kama ni pikipiki yako, kama ni chombo gani ambacho cha kuibiwa, utafunga, utalinda kwamba atakayeiba atakiona cha mtema kuni. Tunarejea kamba ya tatu, kamba ya tatu, kamba ya kutunza mali itulie, kamba ya kutunza mali itulie, isitawanyike tawanyike. Kama unaona mtoto mdogo amechukua kamba katika michezo yake amefunga, lakini sasa katika elimu zaidi, michezo ambayo tumecheza sisi zamani, sasa hivi watoto hawachezi. Lakini kwa wale wenzangu wa mimi, wazee wa zamani kama mimi, wanaweza wakakumbuka nikiwakumbusha. Ushawahi kuona kwamba tunachukua kamba ndefu hivi, nafunga, mmoja anakuwa mbele, wengine watakuwa katikati, wengine anakuwa nyuma. Kwa hiyo huyu wa mbele kamba itamvaa kwenye kiuno, na yule wa nyuma kamba itamvaa kwenye kiuno kwa mgongoni, afu yule wa mbele ndio dereva na wengine wako katikati, mnaendesha hivi kama treni fulani, mnaenda mnakata kona, mnafatana. Lakini manake wa mbele anaongoza, wa nyuma anafuatana. Watoto tukiwa wadogo, mnasikia raha kabisa kwamba mkiwa mna mchezo ule kamba, mmevaa kamba yenu mkiwa mnatembea hivi kama gari. Sasa ukiwapata watoto ambao umewakuta mmecheza na ile kamba, wamejiingiza mle ndani. Sasa ili ikawe dawa, lazima waanzie 4 mpaka 7. Yaani wale watoto wawe kuanzia wasio watatu. Yaani ianzie idadi yao ianzie kuanzia watoto 4 kwenda juu, isiwe chini ya watoto 4. Ndio hiyo kamba ikawe dawa. Sasa ukiwapata wamefunga hiyo kamba ukiwa hujui, sio umewatuma, naomba tuelewane. Maana kuna watu hapa mnakaa mnasema hata wanatuma watoto, nyie chezeni mchezo huu. Hujawatuma, hujui, umewafumania, wanacheza hapo hapo. Sasa ndio unawaomba, unawapa kama hela wakuuzie ile kamba yao ambao wameifunga. Sasa vile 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 ilivyo, maanake wanavyoifunga wale inakuwa ishakuwa imejiweka round kote. Sasa kwa kuwa waliandaa wao, na unawauliza Kwamba ni wao wenyewe ndio walifunga au kuna mtu aliwafungia. Maana yake kama kuna mtu aliwafungia na ni mkubwa, sio dawa, ila wao kwa mawazo yao, tuchezeni kigaligali, wamechukua wameufunga kamba yao, wameingia kati, wamevaa, wanaendesha kigaligali wenyewe ji ji, wanaenda wanacheza. Ukicheki ndani ya ile kamba kuna watoto wanne kwenda juu. Basi wewe usiwaibie, usiwadhulumu, waombe kwa utaratibu, tena kwa kuwafurahisha, ikiwezekana wape na hela, hata kama ni nyingi wape. Wewe sasa chukua ile kamba ile. Ukishachukua ile kamba, ukishaipata, nenda sasa kwenye mali zako unazotaka zitulie. Inategemea sasa hapo si mali za namna gani, lakini hiyo ya duka unafunga na hiyo kamba, au unaweza kuichukua vile vile ilivyo, usiifungue, chukua vile vile ilivyo, kachukue uikunje vizuri, chukua iweke labda kama ni kwenye begi, kama kwenye drawer, basi kama ni drawer, yani kwamba sio drawer ya kuuza na kununua, drawer ya nyumbani, kwamba umesharudi katika biashara zako na kipato chako na mishahara yako, unachukua ile pesa kwanza, unaomba kwamba pesa yangu itulie, unaweka juu ya ile kamba. Kesho ndo utachukua ile pesa kama kupeleka benki wapi, lakini kwanza ilale katika ile kamba, halafu ndio utaitoa pale kwenda kuipeleka kama ni benki. Manake unaiombea utulivu, unaiombea itulie na wewe. Biashara zingine ambazo zinaweza kufungika katika kamba hiyo katika utulivu ni zile za kutawanyika tawanyika, Sasa nashindwa kutoa mifano ya biashara, kazi ni nyingi, lakini kifupi, hii ni kamba ambayo itakwenda kutuliza unachokitaka, hasa kile cha utoto, yani cha mali mali. Haihusiki na mapenzi, ila utatuliza katika kitu kizuri, mali, pesa itulie. Hicho ndo kamba hiyo unaweza kwenda kuitumia. Si kama unanielewa vizuri. Sasa weka hiyo kamba yako na tuliza hicho kitu, lakini zingatia kama vipi, yani pesa kabla kuipeleka benki unakuja kuilaza kwenye hii kamba, halafu ndio unaitoa kesho yake kuipeleka benki. Kwa hiyo fanya hicho kitu, lakini hii kamba usiichukue siku ya Jumatano, hasa kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 5. Umekutana nao katika muda huo. Kumbuka siku, ukiona siku hiyo ni Jumatano kutoka saa 1 mpaka saa 5, bora iwe Jumatano kutoka saa 6 mpaka saa 7. Masaa hayo mawili chukua, lakini nje ya masaa hayo mawili kwa siku ya Jumatano usiichukue kabisa, achana nayo. Siku nyingine zote chukua muda wote, ila hizi siku hii ya Jumatano zingatia hiyo. Kwa hiyo maanake Jumatano ni siku ya mabadiliko mabadiliko, unaweza kwenda kuifunga kabisa biashara yako au chochote kisivyokamilike. Nazungumzia kamba hii ya tatu ambayo nimesema hapa. Kwa hiyo hapo nafikiri tuko sawa sawa katika elimu ya kamba. Tumia kwa umakini, tumia kwa umakini. Sasa kama ile kamba ya mtu aliyojinyongea mwenyewe, usinuize katika mali zilizokuwa nyumbani kwako, alafu mtoto wako akaja akakuibia. Maana wengine mna watoto wenu wezi, kesho utalia. Mimi ndo nakuelezeni, siwape vitu vya kubahatisha hapa, tunawapeni vitu vizito vinavyofanya kazi kweli. Zingatieni hicho kitu, ni kinga mbaya kwa mwizi atakaye kuibia. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV. Ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.